Huzuni, simanzi na majonzi zilitanda kote katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa hapo jana, huku familia na jamaa wakiupokea mwili wa binti yao mwenye umri wa miaka 35 ambaye alifariki dunia miezi mitatu iliyopita katika nchi za ughaibuni.
Na mimi nimeketi na Lucy kutoka 2018 mpaka sasa ameondoka kwangu ndani ya nyumba. Na Lucy, the first day nilipopigwa ilikuwa tarehe 22 September, ilikuwa saa 9 nilipigwa simu na mzee Ali akaniambia my sister ameanguka, amefaint. Wamembeba, wamepeleka na ICU, wamepeleka na ambulance ICU. Nikamwambia ngoja nifike, niko ferry, wacha nifike nyumbani niweke credit, niweke bando, niweke video call, niangalie sister yangu ICU, nijue what is going on.
Kesi ya kushinda nikifanya kama mtoto wangu siamuona akiwa uhai, nimeletewa akiwa maiti, wacheni nimusike na nitoseke na hivyo hivyo. Sitaki kesi yangu na mtu. Mungu ataniilisia. Sina kesi na mtu. Sina kesi, hata silisi mtu chochote. Mungu mwenyewe mwenye kunipa mtoto ataniilisia.
Kulingana na familia ya mwenda zake, Lucy Wanja Willy alifariki dunia tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2021, takriban siku 10 baada yake kuondoka nchini Kenya.
Alikuwa mzima, hakukuwa mahali panamuuma. Akaenda huko, kuenda ametoka huko tarehe 10 mwezi wa 9, tarehe 27 nikapata ripoti mtoto amefariki. Lakini ripoti ile nimepata siambiwa mtoto amefariki. Nimeambiwa mtoto, nimetumana nikaambiwa kuya Lucy ameenda na akatungwa sindano ya COVID-19 ikamusiti. Kwa hivyo nikaambiwa kuya uweke saini Lucy arudishwe huku akuya atibiwe. Mi kuya kupika huko nikakuta mtoto amefariki.
Hatujui amekufa na COVID, hatujui amekufa na cardiac arrest, hatujui alianguka bafuni. Sasa hiyo tuko na questions tatu. Kwa nini mtu mmoja huyu alianguka, huyu alishikwa na COVID, huyu? Sasa tunaelewa gani na gani?
Familia hiyo sasa imewanyoshea kidole cha lawama wakala wa kusafiri almaarufu kama agents, wakisema kuwa baada ya kifo cha Lucy kubainika hawakushirikiana na familia kikamilifu na bado hawajapata ufafanuzi mwafaka kuhusiana na kiini cha kifo chake, kwani wamekuwa wakipokea ripoti kinzani.
Mimi niliambiwa yuko ICU. Mara sistangu ameamka ameanguka bafuni. Mara sistangu ana cardiac arrest. Mara sistangu sasa embassy wanasema nini, wanasema ati ni COVID. Na COVID yenyewe alipima. Na sistangu alidunga hata sindano ya COVID.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ikiwemo shirika la Haki Afrika pamoja na lile la Muhuri wametoa rambirambi zao kwa familia ya mwenda zake, huku wakiitaka serikali ya Kenya kuwajibika vilivyo na kuhakikisha kuwa inatilia maanani maslahi ya raia wake.
Hizi pandashuka za uajiri wa ughaibuni, swala kubwa ni seriousness. Serikali iko serious, mara ina ban, mara wana sijui wanaorodhesha sijui zile agent ambazo ndio sahihi, zingine si sahihi, lakini bado tunaona brokers wanaweza kuchukua watu kuwapeleka. So nafikiria serikali haijakuwa serious. Serikali ni high time sahihi ya kuweza kuwa serious na kuangalia kwa kina, kuweza kuangalia hali ya Mkenya yule mlalahoi ambaye anakwenda kujitafutia riski, waweze kumwangalia security yake anapotoka Kenya, anapofika kule na kila hali, na waweze kumchunguza kila mwenendo ambao unafanyika kule. Kwa hiyo ni responsibility ya Kenya kuangalia Wakenya walio ughaibuni maisha yao yanaendelea vipi.
Mtu wa kulaumiwa zaidi ni serikali ya Kenya because hawafatizii hawa maagent kuregulate kuendelea nini. Mtu akishakufa, this is a serious issue. Haiwezi bakia ni familia na human right wakihangaika huku na huku. Tumemeet kina Fujo several times ku discuss the same same thing. So Foreign Affairs must act. Na namshukuru yule Italian lady ambaye aitwa Ann kunifatizia kila mara anipigia, uma mfikia wapi, kuna nini, na watu wakasaidiana. Lakini la msingi ni kuwa amefika, na si yeye peke yake. Kuna Wakenya wengi tumepata report wamekufa kule na wamekaa muda mrefu. I think this industry is high time now. Government should become serious with the industry. Kama ni ngumu, waban mambo ya domestic migrant workers kwenda nje, sio kuweka majonzi familia usiku na kucha. Mtu akifa, mtu akiumia kule, ni jukumu ya serikali ya Kenya kujua watu wao wako wapi. Lazima wafatizie, we need data, sio parliamentary committee kwenda tu kuzunguka, wakija mahoteli wanapeana report, oh, Wakenya wanateseka, Wakenya wanakufa, hatuoni tangible results. It is the government, au wanalipa ushuru, wanasikia uchungu.
Wameenda lot of expenses kufuatizia mwili wa marehemu wao, lakini la msingi ni kuwa wamefika, but serikali ya Kenya should take note on this. If ikiwezekana pia waban masuala ya domestic migrant workers.
Mwili wa marehemu Lucy umehifadhiwa katika makafani ya Jocham hapa mjini Mombasa ukisubiri uchunguzi zaidi, huku maandalizi ya mazishi yakipangwa. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa nikiwa Mombasa, langu jina ni Amina Abdirahman.